Unaambiwa kizuri kula na mwenzio. Jamani, kiukweli sijisifii, lakini kuna bidhaa ambazo ukiwa nazo tano, nywele zako zitabadilika, zitaanza kukua vizuri, na endapo utafata masharti yetu ya matumizi ya bidhaa hiyo na ratiba ambayo tutakupatia, basi my dear, utakuja hapa na ushuhuda. Kwa hiyo kama wewe nywele zako zimedumaa, zimekatika, hazikui, zinanyofoka, zimekuwa nyekundu, zinakutia hasira mpaka unatamani kunyoa, usinyoe kabla haujakutana na sisi. Sawa eh? Tazama video hii mwanzo mpaka mwisho uweze kujua ni bidhaa gani na uweze kujua ni ratiba gani utumie ili uweze kupata matokeo mazuri. Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu. Kama we ni mgeni katika chaneli hii, mimi hapa naitwa Grace Bimz. Chaneli yetu inahusika na urembo asilia kuanzia nywele mpaka ngozi ya mwili mzima. Kwa hiyo kama we ni mgeni, kitu cha kwanza kabisa please na kuomba usubscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunatoa mara kwa mara. Na kama we ni mwenyeji, basi karibu tena mpendwa wangu. Usijali, nywele kuna muda zinakatisha tamaa, kuna muda zinakufanya uzichukie, lakini video hii ya leo itakusaidia. Tazama mpaka mwisho. Jamani, mimi napenda kutumia ile kauli ya kwamba hakuna nywele ambayo haitokuwa endapo itatunzwa vizuri. Je, na wewe hiyo kauli unaiamini? Kama huamini, basi wateja wetu wa bidhaa wanaiamini na wanaitumia kila siku. Mpendo wangu, mimi hapa ni muhanga namba moja wa nywele ambazo zilikuwa hazikui. Kwa wale ambao mnafuatilia channel hii tangu zamani, mtakuwa mnakumbuka nilikuwa na vinywele vibaya vinatia hata hasira kuvifuatilia, lakini bado nilikuwa nafundisha watu kwa sababu hiyo elimu ambayo nawafundisha na mimi pia nilikuwa naisoma nikiamini kupitia elimu hiyo nywele zangu zitabadilika. Na wapo baadhi ambao imetoka nao tangu zamani mpaka sasa wanaendelea kunifuatilia na wanaamini kweli hakuna nywele ambazo hazitokuwa. Mpendwa wangu, kuna bidhaa ambazo mimi mwenyewe nimezitengeneza. Ni bidhaa natural, asili kwa 100%. Ni bidhaa ambazo zina ingredients zote muhimu za kufanya nywele zako ziweze kukua. Ni bidhaa ambazo ni za mimea, ni bidhaa ambazo ni za mbegu mbalimbali, za bata mbalimbali na mafuta ya asili ambayo yanasaidia watu wengi. Sijigambi, lakini naomba kuonyesha shuhuda za watu ambao wametumia bidhaa zetu kwa muda mfupi tu, kisha matokeo mazuri wameyapata. Nitakuwekea image mbili, namaanisha picha mbili ya wakati mteja anakuja na baada akiwa anatoa shukrani. Alikuja anasema nywele zake zilikuwa zinakatika sana, mbele zilikuwa zinanyofoka, akaamua kukata tamaa na kunyoa na kuanza upya, si ndio eh? Anatamani apate bidhaa at least za muhimu ambazo zitamfavor kwa muda huo, kwa sababu hana pesa ya kupata bidhaa zote, si ndio eh? Na mimi nikamwambia haina shida, nikampatia bidhaa za muhimu zaidi. Baada ya wiki hizo mbili kaja na ushuhuda huu wa pili. Nywele za mbele zimeanza kuota, nywele zake zimekuwa nyeusi, nywele zake hazikatiki tena, nywele zake zimeimarika. My dear, ni mteja ambaye ametoka YouTube kama wewe, kanitafuta, simjui, hanijui, nimemsaidia. Na ni wapo wengi sana ambao nywele zao zinabadilika kupitia bidhaa zetu, my dear. Lakini pia tazama huyu hair lover wangu, anamshukuru sana Mungu kwa kumpa kibali cha kunifahamu na kujua na kutumia bidhaa zetu. Matokeo mazuri anayaona, eh? Jamani, bidhaa zetu ni za wote, sio za mtu mmoja, ni za kila aina ya nywele na kila aina ya nywele inapata matokeo mazuri. Kuna huyu hair lover wetu pia kutoka Zanzibar. Pia anamshukuru sana Mungu na kuniombea siku zote ili niweze kufanya kazi vizuri kwa sababu bidhaa zetu zimebadilisha furaha yake. Ananitumia meseji nyingi, hiyo ni moja baadhi ambayo alinitumia hivi karibuni. Jamani, hizo ni chache tu, yaani siwezi kuposti shuhuda zote, ni nyingi sana. Sawa, hizo hapo ni chache za hivi karibuni ambazo zimewasaidia watu. Na wewe pia utakuwa ni mmoja wapo. Lakini hata kama nikikuuzia bidhaa, endapo haufati ushauri wetu, basi hautopata matokeo mazuri. Endapo unanunua tu bidhaa unaziweka kabatini, hautumii, unatumia tutakapojisikia, hautopata matokeo mazuri.
Bidhaa zetu zinaendana na ratiba yetu ambayo sisi tumetengeneza maalum kwa ajili ya kutunza nywele zako. Na endapo utafuata ratiba hiyo, maana ni nyepesi sana na wanaofuata wanapata matokeo mazuri. So, nitaelezea bidhaa hizo tano ni zipi. Tuna bidhaa nyingi, lakini kuna tano za muhimu sana kuwa nazo, na endapo ukiwa nazo utapata matokeo mazuri. Bidhaa namba moja, bidhaa ya kwanza ni protein treatment. My dear, nywele yote ile ambayo imeharibika, ambayo imedumaa, kavu, inakakamaa, ambayo inakatika, imekuwa nyekundu, kwa ufupi nywele yote ile ambayo imeharibika, maana yake hiyo nywele imepoteza protini ya asili kichwani, si ndio eh? Na protini ishapotea, automatically nywele zitaanza kukatika, zitaanza kuwa mbaya, kudumaa, kuwa nyekundu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo protini inapotea kwa sababu yako mwenyewe, aidha kwa kutumia bidhaa ambazo zina kemikali mbaya, aidha kwa kubodry sana, aidha kwa kuweka bleach sana, aidha kutoweka unyevu kwa wakati na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo nywele ili iendelee kuwa nzuri, iendelee kuwa na afya, iendelee kukua vizuri, lazima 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 urudishe ile protini kwanza ambayo imepotea. Protini ikisharudi ikakaa katika level yake ya kawaida, ndipo nywele itaanza kukua tena vizuri. Kwa hiyo bidhaa ya kwanza kuwa nayo, mpendo wangu, ni protein treatment. Na sisi tunayo hii protein treatment ambayo ni bora sana, ya asili kabisa, haina kemikali yoyote ile mbaya, ambayo imebadilisha afya ya nywele za watu wengi. Unasubiri nini? Karibu WhatsApp kwa namba hiyo uweze kujipatia protein treatment hii kwa ajili ya nywele zako za asili na za dawa, uweze kuwa mmoja kati ya ushuhuda. Bidhaa ya pili ambayo ni muhimu kwa nayo, CCF, lakini ni must have, yani ni lazima uwe na nywele ya dawa au ya asili, ni leave in conditioner. Leave in conditioner ndiyo hair moisturizer, ndiyo kilainishi namba moja kwenye nywele zako, ndiyo kitunza unyevu kwenye nywele zako. Yaani unapokuwa na leave in conditioner, nywele zako zitakuwa na unyevu, hazitojifunga funga, hazitokuwa ngumu, hazitokakamaa. Utasahau nywele kuwa nyekundu, utasahau nywele kunyofoka kirahisi, utasahau nywele kuuma. Sawa eh? Kwa hiyo leave in conditioner inalinda nywele zako zisipitie changamoto zozote zile. Sawa eh? Hata kama una nywele za dawa, lazima uwe na leave in conditioner. Acha nitumia pink lotion. Hapana, hayo ni mambo ya zamani. Tumia leave in conditioner kuweka unyevu na kutunza unyevu kwenye nywele zako. Na kama una kipilipili, hauna nywele za dawa ndo kabisa, yani usikose leave in conditioner, bora ukose vyote, lakini usikose leave in conditioner kwa sababu ndio itakupa wepesi wa kudumisha nywele zako, itazuia nywele zisikatike, zisikakamae, zisiume, zisijifunge, itazuia nywele yani zisipate changamoto zozote zile. Na hii leave in conditioner yetu ni ajabu, ni ajabu. Tazama mteja wetu hapa anavyosema, inachambua nywele vizuri mno, inafanya nywele zisikuwa laini, zisikatike, zisijifunge. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na leave in conditioner kama unapenda nywele zako. Bidhaa ya tatu ni mafuta. Tuna mafuta mengi, tuna castor oil, tuna scalp oil na tuna hii Herbal Hair Growth Oil. My dear, usikose mafuta yetu ya Herbal Hair Growth Oil. Ni mafuta yaliyotengenezwa kwa mimea mingi sana, mimea almost 12 plus. Mafuta yaliyochanganywa kwenye hayo mafuta ni mafuta mengi sana ya asili. Haya mafuta yametengenezwa kwa uwiano sawa ili kupambania ukuaji wa nywele zako. My dear, unapotumia Herbal Hair Growth Oil unaweka virutubisho bora kwenye nywele yako na ngozi ya kichwa. Hakuna nywele ambayo inakataa haya mafuta. Yaani katika mafuta ambayo nimeyauza na sijapata kesi ya mafuta kukataa mtu ni Herbal Hair Growth Oil, bali ni sifa za kutosha. Watu wengi wanayasifia. Hey, nikiposti hapo shuhuda za watu ambao wanasifia haya mafuta, hii simu itajaa na hii video itajaa. Kwa hiyo haya mafuta ni must have kwa sababu yana virutubisho vyote muhimu kwenye nywele zako, yanarudisha afya ya nywele zako, yanajaza nywele, kuzuia zisikatike. Yaani kwa ufupi ni mafuta ambayo haupaswi kukosa uwe na nywele za asili au za dawa. Kitu cha tatu ni black soap. Jamani, unapokuwa unaosha nywele, jua kwamba haupaswi kutumia shampoo mbaya. Hapo ndipo watu ambapo tunaharibu nywele zetu pia. Unapotumia shampoo yenye kemikali, inaenda kutakasa na mafuta yote ya asili, inatoa mafuta yote ambayo yanatakiwa na protini za asili kwenye nywele. Ndio maana baadhi ya shampoo ukiosha unasikia nywele zako zimekakamaa. Maana yake hapo unyevu wote wa asili umetoka. Nywele zako zitaanza kukamaa hivyo hivyo, zitaanza kuwa ngumu, zitaanza kukatika ovyo na kupoteza nuru, na ndio mwanzo wa nywele kuharibika.
Unapokuwa unatumia shampoo yetu ya Black Soap Original, my dear, hii shampoo ina maajabu kwa sababu inaweka unyevu cha kwanza, ina mafuta mengi ya asili ambayo yanafanya nywele zisikakamae, inatakasa nywele na kutoa uchafu wote bila kuharibu pH ya nywele wala kuharibu mafuta ya asili kwenye nywele zako. Eh? Hii Black Soap jamani, ukianza kutumia hautoacha. Wengi wanaiulizia, wengi wanaifurahia. Hakikisha unatumia shampoo bora ili uweze kulinda hiyo protini ya nywele zako, uweze kulinda pia na unyevu wa nywele zako, uweze kupata matokeo mazuri. Na baada ya kuosha Black Soap yetu, hata ukiweka mafuta, ukiweka protini, vitafanya kazi vizuri kwa sababu hakuna effect yoyote ambayo imefanyika kwenye nywele. Na kitu cha mwisho ambacho ni muhimu kuwa nacho, must have, ni African Shea Butter. Shea Butter ni kitu muhimu sana kwa sababu kinaenda kutunza ule unyevu ambao umeuweka. Unapoweka shea butter, utakuwa umesaidia nywele yako isipoteze unyevu kwa urahisi, utakuwa umesaidia nywele yako isiharibike kwa urahisi, nywele yako italindwa kwenye vumbi, kwenye jua kali, kwa sababu shea butter ina sunscreen ya asili. Nywele pia inahitaji sunscreen ili isiharibike. Miale ya jua inaharibu pia na nywele kama inavyoharibu ngozi. Kwa hiyo unapopaka shea butter una protect nywele yako kwenye kila baya la hewa, la jua, la nini, nywele yako itaendelea kuwa nzuri nzuri na nzuri. Je, hebu niambie, kati ya hivyo vitu vyote una kitu gani? Na je, una bidhaa zetu? Kwa sababu sisi bidhaa zetu tunajiamini. Je, unatumia bidhaa yetu? Tuna ratiba maalum, lakini ratiba hii huwaga ni zawadi kwa mteja ambao anatumia bidhaa zetu. Kwa hiyo ukishachukua bidhaa kwetu, tutakupatia ratiba nzuri, simple, nyepesi ya kufata ambayo itakusaidia wewe uweze kupata matokeo mazuri. Hiyo ratiba inaendana na matumizi ya hizo bidhaa. Hizo ni bidhaa chache tu, lakini kuna bidhaa nyingine nyingi sana. Kuna hair gloss tea, I mean chai ya nywele, kuna deep conditioner ambayo ni steaming ya kawaida. Tuna bidhaa nyingi my dear. Kuna leave in conditioner spray ya kuspray nywele zako ziweze kung'aa, ziweze kushine muda wote zikiwa na unyevu wa kutosha. Kwa hiyo wala usiwaze. Kama unafikiria kutafuta bidhaa za nywele, usifikirie tena. Cha msingi wasiliana nasi WhatsApp kwa namba hiyo hapo, tutakupa bidhaa bora my dear. Mm? Na tutakufuatilia kwa ukaribu. Ukipata changamoto yoyote unatutafuta muda wote, tunakusaidia. Sawa eh? Hatuuzi tu bidhaa tumeuza, hapana. Lengo letu ni kuleta tabasamu kwa kila mtu ambaye anatamani kuwa na nywele nyingi. Sawa mpendo wangu. Mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Chukua maamuzi sasa na sio baadaye. Bidhaa bora zipo. Tuna mawakala sehemu mbalimbali, lakini pia mikoa yote na nchi jirani na nchi za mbali. Tunatuma bidhaa zetu kwa uaminifu mkubwa. Cha msingi wasiliana nasi. Usikate tamaa, usinyoe kabla haujakuja kwetu. Njoo kwetu kwanza, ikishindikana kanyoe my dear. Nakupenda sana, nakutakia siku njema na bye mpaka siku nyingine.